Hatimaye DPP afuta kesi dhidi ya viongozi 6 wa upinzani walioshiriki maandamano huko nchini Kenya. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji amefika uamuzi wa kuondoa kesi hizo katika mahakama ya sheria pamoja na kuahidi kufuta zaidi ya kesi 200 dhidi ya wafuasi wa Azimio nchini Kenya. Waliofutiwa kesi ni pamoja na James Opiyo Wandayi, mbunge wa Ugunja, Stewart Madzayo, seneta wa Kilifi, Richard Chonga, mbunge wa Kilifi Kusini, Amina Laura Mianzi, mbunge wa Malindi, pamoja na George Yogo na Esther Olomi ambao ni kati ya viongozi waliokabiliwa na mashtaka ya mkusanyiko isiyo ya halali na uharibifu wa mali. Uamuzi huo unakuja siku moja tangu Rais wa Kenya William Ruto amsihi kiongozi wa upinzani Raila Odinga kusitisha maandamano ili kupisha njia ya mazungumzo kuhusu madai yao. Odinga alikubali ombi hilo na kusitisha maandamano yaliyotakiwa kuendelea Aprili 3 mwaka 2023. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye DPP afuta kesi dhidi ya viongozi 6 wa upinzani walioshiriki maandamano. Ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji amefikia uamuzi wa kuondoa kesi hizo katika mahakama ya sheria pamoja na kuahidi kufuta kesi zaidi ya 200 dhidi ya wafuasi wa Azimio. Na taarifa kutoka huko mkoani Simiyu, atuhumiwa kumuua mumewe kwa kumnyonga kwa kwaya. Baada ya mwili wa mwanaume kukutwa ukielea kwenye korongo la maji katika msitu wa Masunzu mjini Bariadi, jeshi la polisi linamshikilia mke wake wa marehemu Salu Magambo kwa tuhuma za kuhusika na mauaji hayo. Kamanda wa polisi Blasius Chatanda amesema imebainika marehemu Boniface Mandulu ameuawa kwa kunyongwa Aprili 1 mwaka 2023, chanzo kikiwa ni mgogoro wa ndoa. Kamanda Chatanda amesema mtuhumiwa amekamatwa na mahojiano yanaendelea, alishirikiana nao, wanaendelea kutafutwa, hivyo taarifa kuwa ameuawa na watu wasiojulikana si za kweli. Ni taarifa kutoka kwa mkoani Simiyu, atuhumiwa kumuua mumewe kwa kumnyonga kwa waya baada ya mwili wa mwanaume kukutwa ukielea kwenye korongo la maji katika msitu wa Masanzu mjini Bariadi. Jeshi la polisi linamshikilia mke wake Salu Magambo kwa tuhuma za kuhusika na mauaji hayo. Na taarifa kutoka huko nchini Uganda, askofu wa Anglikana adai kukosekana kwa mshindi wa tuzo ya ubikra kabla ya ndoa. Askofu Mkuu Stephen Kazimba Mugalu amenukuliwa na tovuti ya serikali ya New Vision akisema bado ana zawadi zinazojumuisha kiasi kikubwa cha fedha zilizokusudiwa kwa mwanamke aliyefunga ndoa akiwa bikira. Mpango huo wa tuzo ulianzishwa mwezi Julai mwaka 2022 ambapo unalenga kumhamasisha mchumba safi na mwenye afya na hatimaye ndoa zinazoheshimika. Hata hivyo, washiriki wa mpango huo ni wanawake pekee kwa kuwa ni vigumu wanaume kuthibitika iwapo wamewahi kushiriki mapenzi au la, na kuthibitishwa na mwanachama wa umoja wa mama wa kanisa. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Hatimaye askofu wa Anglikana adai kukosekana kwa mshindi wa tuzo ya ubikra kabla ya ndoa. Askofu Mkuu Stephen Kizimba Mugalu amenukuliwa na tovuti ya serikali ya New Vision akisema bado ana zawadi zinazojumuisha kiasi kikubwa cha fedha zilizokusudiwa kwa mwanamke aliyefunga ndoa akiwa bikira. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.